This is YMCA Mashinani and I'm with a guest, a young man from Bondeni. And this young man has a lot to share with us. He's msanii pia. Sasa hebu tujulishe unaitwa nani?
Okay, mi naitwa Stano, lakini huko ghetto wananitambua kaa Nectar, natoka Bonde.
Aha. Unatoka Bonde.
Yeah.
Sasa Bonde iko maeneo gani ya Nakuru?
Nakuru.
Aha. In which ward?
Ward, Biashara ward.
Biashara ward. That's very good. Now, tunataka tu tujulishe kwa ufupi, wewe unafanya nini?
Mi ni msanii. Yani I do, nafanya vitu mingi sana. Nacheza bake, anything. Yeah.
Unacheza anything?
Yeah.
So anything ni game gani?
Like bake, football.
Okay.
Yeah.
Now apart from that, uko na talent nyingine? Ya kama ya kuimba, ya comedy, ya kudance.
Yeah. Yeah.
Sasa una dance as an individual ama una dance kwa crew, uko na crew yako?
Niko na crew. Yeah.
The crew like watu wangapi hivi?
Five people.
Five people.
Yeah.
How many ladies? How many gentlemen?
Ngios ni mmoja.
Yeah?
Ngios ni mmoja.
Ngios.
Yani dem.
Dem mmoja.
Yeah.
Okay. That's very good. Now, hiyo iko sawa kabisa. Now, tell us. Wewe umezaliwa Bonde.
Yeah.
Na mpaka sasa hii bado unaishi Bonde.
Bado naishi bondeni saa hizi.
Ehe. Now, hebu tujulishe, how does it feel, I mean, to be born and raised in Bondeni? Some of the life challenges you've undergone, kama yenye sasa kama wewe kama sasa kijana hivi.
Shida tu ya ghetto inakuwaga tu kila saa unakuwaga on toes. Juu machanda anaweza kuja tu saa yoyote. Yaani masaa yote uko on toes. Kila saa ni kijiko, mbio mbio mbio. Na si wewe ni mkora.
Si mkora.
Yeah.
Na sasa kama wewe si mkora, mbio ni ya nini?
Yeah. Yaani watakaye kujua as long as tuko mbele yao hata wanakupita na wewe.
Na inasemekana ghetto watu huwa wanatumia mihadarati mingi sana. Ni nini haswa inafanya wazee kutumia ama kuingia na waanze kutumia mihadarati?
Ni kukosa job, ama unapata mtu amekosana na madhake, amefukuzwa kwao, ama unapata yani mtu ametoka tu huko, amekama ameanza kuleta hizo madrugs, afu si unajua tu vijana wakichochana, oh washa, oh washa, unajipata tu wamepotea.
Sasa ukisema washa, huwa wanawasha nini?
Yeah.
Kuwasha ndio sasa ndio kumaanisha nini?
Yani wanavuta hizo vitu. Yeah.
Na sasa wewe umewahi tumia mihadarati?
Mimi sijawahi tumia mihadarati.
Na unapanga kutumia mihadarati?
Hata sipangi kutumia.
Na sasa kwa wale wenye wanatumia mihadarati na wewe pia unaishi hapo na hutumii mihadarati, ni nini ungeweza kuambia kuhusu hiyo mihadarati?
Mimi ningewaambia tu hii kitu ikusaidii. Ni kitu unanunua inakuumiza, lakini unataka tu kuitumia.
Na kuna hii gangs, mmoja wao inaitwa Confirm. Do you know about it? Unajua kitu kama hiyo?
Naijua.
Na ni hebu tueleze kwa ufupi. What is Confirm?
Confirm ni unatumia mtu message, unamshow that umemtumia pesa kimakosa, kisha unamuuliza kaa kuna pesa nini na nini. Sasa unamwambia akurudishie, alafu unamwachia kiasi ya macho.
Ya macho. Na inawezekana kwamba Bonde kuna wezi wengi sana. Ati ukitaka kununua TV, simu, unaenda Bonde.
Hapo kusema ukweli, hapo sijui juu mimi si mkora.
Lakini ni marafiki.
Lakini mimi nasikia tu, nasikia tu.
Unasikia tu hapo ukihitaji kama tenje hivi unaenda unanunua cheaply. Na kuna tena wasichana wengi. Inasemekana wakiwa wadogo wanaweza kushika mimba, wanashikanga mimba kwa hiyo area. Shida yao nini inaleta hii maneno?
Inaleta hii maneno ni msichana ako after money. Alafu huyo kijana nye unapenda ni confirm. Saa yani wanapenda tu vijana confirm hivi hivi.
Ndio wapewe do.
Mtu unajua hata hawezi kaa sana eh.
Ndio wapewe pesa.
Yaani wako wanapenda mtu juu ya pesa.
Ehe.
Pesa sana.
Na wanapendanga tu ma confirm.
Maconfirm tu, yani mtu mwenye ako na pesa.
Kama manduthi, watu wa nduthi.
Ay, watu wa nduthi hawana kitu bana.
Nduthi hawana kitu. Na sasa wewe
Eh.
wakati utakuwa umepata pesa, tuseme umeomoka, utataka kuendelea kuishi Bonde ama utataka kurelocate uende ukanunue mahali?
Mpaka niende ninunue mahali, lakini unajua unaambiwangwa hata ukienda mbali usiwahi sahau home.
Eh. Ehe. Eh. Eh.
Si mpaka tu uende tu utembee.
Na sasa na watoto wako, si utakuwa na watoto?
Eh.
Sasa hii I assume bado hauna mtoto hata moja.
Eh.
Watoto wako utataka walee kwa hiyo environment tena?
Hapana.
Eh.
Yaani wa stay pahali fiti, pahali weather iko fiti.
Eh. Eh.
Yaani na wakuwe na discipline.
Eh.
Eh.
Na sasa hii unasema polisi huwa wanawafanyia nini?
Wanatukimbiza kila saa road.
Rodi.
Eh.
Ikiwa polisi wana watch sasa hii, ungependa kuambia nini?
Eh. Mi ningependa tu kuwaambia si kila mtu mkora vile unamuona.
Eh.
Eh. Usiangalia mtu tu hivi ukasema huyu ni mkora. Jua ndani yake nini anafanya.
Eh.
Eh.
Na sasa atajuaje ndani yako?
Eh. Si ni vile wewe mwenyewe unajishow.
Eh.
Eh. Ufanye hizo vitu.
Eh.
Eh.
Sasa I think.